Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Miji sita hii ambao ni proper, ni bado tu uwanja pale basi, infrastructure iko vizuri, tunaweza. Sasa nimeona mahali mtu kasema, unajua inabidi tuandikie FIFA, tuandikie CAF, unajua fai sisi tuandae AFCON, hatuko salama si nini. Guys, michezo ndiyo inaunganisha watu. Jamii hata zilizofarakana, inapokuja michezo, inapokuja mpira, kuna wakati wanasimamisha mifarakano yao kupisha matukio makubwa ya kisports na kiburudani. Kuna mitifuano ya kisiasa kwa nchi jirani ambazo zinashiriki, tutashirikiana kuandaa AFCON. Sijawahi kuona mwanasiasa wa hizo nchi akizungumzia matatizo yaliyopo ndani kuyahamishia kwenye AFCON. Sijawahi. Tena wana mitifuano kuliko sisi, hatuwawezi hata robo. Kila siku ni sekeseke tu kwao. Wao siasa ni asubuhi, mchana, jioni, lakini huwezi kukuta opposition au mtu wa nani asema, unajua AFCON haifai kuja hapa kwa sababu sisi tunatifuana. Au tuandikie FIFA. FIFA kwanza na deal na vyama vya siasa. FIFA ipi hiyo? Marekani na Iran, mnajua nini? Wamepandisha bei ya mafuta duniani kwa sababu ya migogoro wao na vita vyao. Lakini Iran, Marekani akamwambia bwana wewe Irani usije hapa kushiriki, hana mamlaka. Au World Cup, FIFA sasa bwana ondoa World Cup Marekani, ifanyike Mexico tu na Canada kwa sababu wao wana mgogoro na nini na nini. Wana vita. Vita ndugu zangu. Miaka ya nadhani ilikuwa ya 69 huko 70, wakati wa mgogoro wa Nigeria, ambao kuna jimbo lilikuwa linaitwa Biafra. Jimbo la Biafra lilikuwa linataka kujitenga kutoka Jamhuri ya Nigeria. Kanal Ojukwu alikuwa maarufu sana zamani, ndio alikuwa kiongozi wa lile jimbo la Biafra, kataka kujitenga kutoka Nigeria. Mgogoro wao unahusu mambo ya mafuta na nini na mambo ya makabila. Vita vinapigwana. Na mind you, Tanzania those days chini ya baba wa taifa ilikuwa haikupeleka support ya kijeshi kwa Biafra, lakini kwenye diplomasia yake na kimaadili wakawa wanaiunga mkono Biafra kujitenga. Mwalimu Nyerere marehemu alitumia neno tunaunga mkono kidiplomasia na kimaadili, sio kijeshi. Vita vinapigana, watu maelfu kwa maelfu wanauawa. King Edson Arantes do Nascimento Pele alikuwa na ziara ya kutembelea bara la Afrika na timu yake ya Santos. Na kupeni nondo hizi ili muwe nazo vijana. Pele, na hiyo ziara hiyo ndio Young Africans hao nao wakawa wamechomeka, wanataka Santos ije kucheza hapa na Yanga. Wakatoa kanga kabisa Yanga zimeandikwa Pele na Santos, wageni wa Yanga. Nakupeni hizo nondo. Pele sasa katika ziara kishapangiwa aende Nigeria, lakini kuna vita kule ya Biafra. Wale mabwana wa vita Ojukwu na ule mwingine alikuwa anaitwa ule Gonsu, jina yake gumgumu, Wakakubaliana tusimamishe vita kwa sababu Pele anakuja hapa na Santos. Damn! Unaona nguvu ya mpira, vita vilisimama. Tusimamishe. King akashuka Surulere Stadium akawapiga goli pale. Akacheza timu ya taifa ya Nigeria. Nakumbuka katika kitabu chake someni kinaitwa My Life and Beautiful Game. Shida wa vijana siku hizi hamtaki kusoma. Pele anasema katika tukio lililowahi kumhuzunisha, alimpiga chenga yule goalkeeper kama madoido hivi, alafu akafunga. Yule kipa akalia pale uwanjani, akalia machozi analia kwamba kafungwa goli kama la kudhalilishwa. Pele ikabidi amfuate akamwambia goalkeeper, kumbuka umefungwa na Pele wewe. Ukufungwa na Yikpe. Wewe alokufunga ile goli ni King Pele. Kwa hiyo usilie. Heshimu uwezo wangu. Ndio. Vita vilisimama ndugu zangu. Kwa ajili ya hasa leo hizi challenges zipo, hatukatai, lakini hazihusiki na mpira huu. AFCON hii ikija hapa kuna manufaa makubwa kwenye sekta ya biashara, mama lishe, wauzaji, sijua kila kitu, uchumi wa watu, boda boda. Sisi kule halmashauri ya jiji bajeti yetu ya makusanyo yetu ya 2025/26 tumekusanya bilioni 152. Ndio. 26/27 tumeweka bilioni 170. Bilioni 170. Kwa nini tumeongeza makisio yetu ya kukusanya bilioni 170? Mojawapo ni kwa sababu hapa kuna AFCON, fursa za kibiashara zitaongezeka, tutaendelea kukusanya zaidi. Tunakwambia AFCON iondoke. AFCON inahusika vipi? Unawanyima fursa, hata nyinyi waandishi mtakosa fursa. Hebu fikiria AFCON ijayo, mechi imemalizika, wanakuja hapa coach wa timu ya taifa ya Egypt, Hossam Hassan. Wewe Hossam Hassan unajua? Si ulikuwa unamuona tuna kipara chake kule Marekani, anakaa hapa poka mimi. Nakaa waandishi pale mnamuoja. Amjifunze Kiingereza vizuri na Kiarabu na Kifaransa. Anakuja kocha wa timu ya taifa ya Nigeria. Mnataka kutunyima fursa kwa sababu ya mambo yetu ya kisiasa. Tunaheshimu, tunawaheshimu, lakini mpira uwe beyond that. Mpira ni mchezo wetu. Yaani tusitumie opportunity ya kuzungumza na watu kutaka kuharibu hata jambo letu. Sisi ndio furaha yetu. Umeona juzi Young Africans wamekuja na parade. Wale watu wametoka mbio mpaka Jangwani. Simba wameenda alafu akapita papa Yanga wasiofani nasikia. Hakuna chama cha siasa kinaweza kufanya hivi. Mpira uko zaidi ya siasa kwenye nchi hii. Hakuna. Sio CCM, sio chama chochote. Watu watoke mbio. Sasa mpira huu tuachiwe tu. Tofauti zenu za kisiasa, mimi ningeomba endeleeni nazo, lakini msihusishe mpira wetu. Mwalimu Nyerere kuna wakati alikuwa anatoka kwenye ziara zake za kiserikali, lakini unajua Mwalimu Nyerere ni msemaji mzuri, alikuwa akifika kule anapiga manondo yale. Wakati huo kulikuwa siasa za mashariki na magharibi. Katika zile nondo akategemea dunia itasisimka, na kweli ilisisimka. Sasa akarudi hapo uwanja wa airport. Yanga nao siku hiyo hiyo wanapishana ndege tu, wanatoka zao kucheza, nadhani ilikuwa kama sio Nigeria au kama sio Nigeria Ghana, kucheza na Asante Kotoko. Wananchi wameenda kuwapokea pale. Sasa akashangaa, akakuta nyonyi. Mzee Mangala Tabu ndio mwenyekiti wa Yanga wakati ule. Mzee Mangala, vipi? Hamkuja kunipokea? Akaambia hapana bwana, hawa hawajaja kupokea, wao wamekuja kumpokea Yanga yao hapa. Ndio. Hawa hawajaja kukupokea baba wa taifa.
Hawa wamefuata Yanga yao. Jamani, mpira ni kitu kingine. Mimi niwaombe sana katika hili wanasiasa, kama huwezi kuunga mkono mashindano ya AFCON basi bora ukae kimya. Huwezi kuunga mkono masuala yetu ya michezo, kaa kimya. Mpira ni kitu kingine katika maisha yetu sisi, hasa maskini kama sisi. Ndio maana umeona serikali inawekeza kwenye mpira. Si vizuri kujibizana na wanasiasa katika jambo la kimichezo. Tunawahitaji wote, tujenge nyumba moja. Kuna wakati marehemu Idi Amin akiwa rais aliandaa nadhani kama sio Challenge Cup, Eastern Central Club Champions. Wakati huo kuna mgogoro baina ya Tanzania na Uganda wa kivita. Nadhani alikwenda Simba kushiriki. Aliruhusu, waulizeni mchezaji wa kuepozea. Mwalimu akasema unajua mchezo bwana, unajua sisi tunapigana. No, no, no. Timu ikaenda. Na huko watu washasema wanakuja kuvamia Kagera. Vita. Mpira kwetu sisi masikini ni untouchable. Tafuteni eneo lingine, zungumzeni, hatuwakatazi mambo yenu hayo, sisi hatuingilii. Lakini tusiguswe kwenye mpira wetu. AFCON Mungu akipenda itafanyika, na FIFA, CAF hawadili na CCM wala chama chochote cha siasa, wala hawadili nazo. Kwa hiyo mimi ningewaomba wanasiasa mtuachie football yetu. Mwisho niwashukuru tena waandishi, naomba tu bwana bosi wangu BMT, na kitu nimeacha bwana. Sawa. Maana sinaona pokea maelekezo ya baraza. Huyu msemaji wa baraza napokea maelekezo yao. Sasa wewe ukitoka hapa unifuate na maiki yako uniulize habari za udaku. Hiyo nitakujibu, lakini ukiniuliza habari za michezo nishamaliza hapa, sina la nyongeza. Sawa, taruhusu maswali. Asanteni, karibuni. Ni swali zuri, lakini lazima liwe na mikakati ya pamoja. Na mimi kwa experience yangu na hizo sifa unazonipa, sikuwa nafanya peke yangu. Mimi niliwashirikisha watu wenye influence wenzangu, ndio tukaweza. Pale nyumbani kwangu wakati huo nilikuwa nakaa Mikocheni, Mzee Karigo atakuwa shahidi. Ilikuwa hawa wasanii unaoona ilikuwa ndio sehemu yao ya kula nyama choma. Hawa wote unaona kina Billnass, hawa wote hawa kina Diamond, wote hawa kina Ommy Dimpoz. Jioni hawa kina Irene Uwoya, sio wasanii wa muziki tu, hawa kina Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, wana influence kubwa. Kwa hiyo wale wakawa marafiki zangu, nawaambia bana, Simba anacheza kesho au Yanga anacheza kesho au timu ya taifa, bwana nisaidie kupost watu, kwa sababu wana washabiki wao. Wema ana washabiki, Hamisa Mobetto ana washabiki na wasanii wengine. Sasa akiweka pale post, kwa mfano leo nilikuwa naangalia hapa, shemeji yangu kaposti picha kwenye mtandao, dakika chache tu comments zimefika 5,000. Ana washabiki. Sasa ukitengeneza urafiki naye, national team inacheza, ukawatumia wale influencers, watu wenye ushawishi. Siku hizi kuna macomedians wana fans, kajenga urafiki nao, mahusiano. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kushirikisha wadau kwanza, sababu itakuwa ni dhambi sana. Najua mechi za timu ya taifa zitajaza, no doubt, lakini Burkina Faso wanacheza na Burundi, itakuwa dhambi sana watu hamna uwanjani. Kwa hiyo tutashirikisha wadau, lakini tutaweka, tulikuwa tuanze kwa mfano sisi Dar es Salaam kutengeneza billboards mapema tu, Tulikuwa tuanze kwenye mitaa yote mikubwa, lakini kazungumza na Mheshimiwa Waziri akasema tusubiri kidogo mpaka ipitishwe, kwa sababu unajua mambo ya matangazo ya AFCON, CAF na kanuni zake na nini, kwa lazima alafu tuwe uniform. Dar es Salaam ifanane na Zanzibar, ifanane na Arusha katika swala hilo la matangazo. Lakini tushaanza na kweli umebaki mwaka sasa hivi. Tuko chini ya mwaka mmoja, tunahitaji maandalizi mapema, tunahitaji kila mtu ajue. Lakini tutasubiri, tutatoa sasa, tutafanya press moja kuelezea hiyo strategy nyingine. Sababu mimi sita mambo ya technical mnanijua, sitaongelea hata siku moja mambo technical. Nilikuwa nakwepa sana vitu technical hata nilipokuwa msemaji wa vilabu, kwa sababu mimi sina hata cheti cha awali cha ukocha. Kwa hiyo siwezi, pamoja na naujua mpira kwa kuangalia na experience, kwa hiyo huwa sipendi kuzungumza vitu technical, lakini masuala ya maandalizi hayo kwa maana ya hizo support tunategemea. Ndio maana nimemuomba mzee wangu Karigo hapa. Karigo ni mwenyekiti wa fans wa mpira na chama chake kimesajiliwa, na msichokijua mimi huyu Karigo bana alinipa umakamu mwenyekiti, nilikuwa makamu mwenyekiti wa kile chama miaka kinaanza, mimi ndo makamu mwenyekiti wa kwanza. Na picha zipo, yes. Kwa hiyo na maonyesha support kubwa kwa miaka yote ya timu ya taifa. Nakumbuka kuna mashindano ya COSAFA yalifanyika South Africa 2014 15. Kumji gani unaitwa ule? Rustenburg. Mimi nakujua Rustenburg. Yule yupo. Pokea, baadaye akahamia South Africa akatupokea. Kwa hiyo mkiona hivi kwa mfano hapa, sio kwamba analipwa yule. Kuja gari yake tia mafuta kusupport timu ya taifa. Anasafiri kwenda huku kwenda huku, anasupport, anapenda timu ya taifa. Yanga sana, lakini pia timu ya taifa sana. Aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji yule ya Yanga. Na katika mikutano kama hii msione ajabu siku nyingine nikawa na supporters wangu ambao watakwenda kutuamshia amshamshi. Mimi kazi nilopewa ni usemaji wa timu za taifa. Mkiwa na jambo mnaweza kunipigia simu kwenye timu ya taifa. Kwenye timu ya taifa. Udaku jana haji ulicheza sana pale jukwaani kwa Diamond. Siniulize. Hilo mwachie dada yangu Maimartha na wengine, sawa? Lakini haya masuala ya timu ya taifa niulizeni. Na majawabu sina, narudi kwa baraza watanambia. Narudi kwa shirikisho watanambia. Narudi kwa chama cha riadha watanambia. Mwaka nieleze kitu kimoja. Hili nilokuwa nalisema hapa la kuhusu timu ya taifa, nilisahau kitu kimoja muhimu sana. Mwaka 1900 nadhani 79 80, Muhammad Ali alikuwa anafanya ziara katika nchi, baadhi ya nchi hususan kwa Afrika, wasusie mashindano ya Olympic yaliyokuwa yakifanyika Moscow mwaka 1980. Na akataka kuonana mpaka na baba wa taifa hapa. Nadhani alishia kuonana na foreign minister, nadhani alikuwa mzee Mkapa. Yaani kuonyesha Marekani, kwa sababu inataka nchi nyingi zisiende Moscow. Mambo ya siasa zao za mashariki na Marekani wakati ule. Mwalimu alisema bana, timu itakwenda Moscow. Na mashindano yajayo yalifanyika Los Angeles mwaka 1984 Olympic. Mwalimu alisema hapana, tutakwenda. Timu ikaenda. Maana yake nini? Msimamo wa nchi ulikuwa zaidi ya machafuko au mitifuano ya kisiasa. Na mind you, ile ndio Olympic peke yake tulishinda medali. Ina maana kama mwalimu asingekuwa na political will, singepata medali mpaka leo. Sisi tumepata medali mara moja tu kwenye Olympic ya Moscow. Filbert Bayi alishinda mita 3000 silver medal, na Suleiman Nyambui alishinda pia silver medal. Hakuna medali nyingine. Mashindano ambayo mpaka bingwa wa dunia kaja hapa Tanzania Kuishawishi serikali isipeleke timu kushiriki Olympic. Sasa leo tuke mtu, siasa zenu hizi ziko nje ya mambo yetu ya michezo. Michezo it's all about, yani kitu sisi, kwa mfano kama mimi nimezaliwa kwenye mpira, nimekuwa kwenye mpira, nimesomeshwa na mpira, nimeishi mpira, nimefanya kazi mpira. Unaambia mambo ya siasa kwenye mpira? Kweli nipo kwenye siasa, lakini mpira uko juu kwangu mimi. Kwa sababu umenilisha, umenisomesha, umenipa umaarufu. Nimeoa wake 60 sijui, wote mpira tu. Nadhani nimeoa kwa sababu ya mambo ya siasa? Hapana. Sasa leo ukiugusa mpira wetu au mpira wangu, hapana. Nitakuheshimu lakini nitakwambia hii sio. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu. Au kuna mkono?
Yao ya mwisho.
Sawa, mimi naitwa Juma Mohamed, mwandishi wa habari kutokea Naitwa Juma Mohamed, mwandishi wa habari kutokea Magic FM na Channel 10.
Toa sauti kidogo. Kwenye nchi, hasa kwenye football. Waziri kakuomba, rais wa TFF kakuomba, na Watanzania wanakuomba, na mimi nakuomba kama msemaji wa timu za taifa. Uwepo wako una maana kubwa sana katika kile kikosi. Lazima tutakuwa wachezaji 23, si 25. Kuwepo tu changing room kuna faida kubwa sana kuliko kukaa na sisi jukwani. Utamotivate wenzio na wewe ndo captain. Yaani nazungumza direct na bwana. Inawezekana unaona mwili umeanza kuchoka, lakini bado unayo energy ya kuitumikia nchi. Niliona ile post yake, ilinichukua muda sana kufikiri. Nikamforwardia tu, nikaitoka kule wapi Instagram, nikaipeleka kwenye WhatsApp, nikaforward, nikaandika big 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 no, tena kwa herufi kubwa. Akaandika tu nilijua tu, akacheka. Big no. Yule ni icon. Hatuna sisi mtu ambaye amefika level yake katika miaka ya karibuni, hakuna. Nani kashinda ubingwa wa Afrika akiwa na Mazembe, bingwa twice nadhani kama siko sawa. Kama Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora anayecheza ligi ya ndani, top kabisa, top class. Kenda kacheza Belgium ligi kuu, kenda England tucheza Aston Villa, kafunga goli aliyofunga na Manchester, Liverpool. Ha? Wewe unaweza kuwafunga Liverpool? Unaweza? Tutoka Kipangulile kule Mbagala kenda kaweka. Kacheza France, kacheza Greece, kacheza wapi? Wewe ndo icon. Hawa wachezaji wanakuangalia wewe. Tumalizie AFCON. Baada ya pale tutakutafutia mechi moja kubwa. Mechi, limechi, sio mechi, limechi kubwa kabisa. Benjamin Mkapa tunakuaga rasmi. Na tunaweza tukawashawishi TFF kwa kazi ulioifanya kwa nchi yako, tukaistaafisha jezi namba 10 kutumika kwenye timu ya taifa walau kwa mwaka mmoja au miaka miwili, kukupa hiyo heshima. Na uwanja mzima tukasimama, na siku mimi ndio nitakuwa namuita bwana, nakuja mbwana pale, bwana tena sitamuita mbwana, namuita bwana, bwana. Uwanja unasimama, unapiga saluti, naambia watu wote piga saluti. Tunakuaga kwa heshima, unaaga kwenye Instagram. Bwana vipi wewe? Wewe tukuage kwenye Instagram. Wewe mchezaji mkubwa, wewe ni icon. Bwana Ali Samatta. Hapana. Lakini na nini, kuna wakati mna waandishi baadhi tuteti bwana, angalia binafsi we. Yaani wakati mwingine mnachochea chochea vineno vyenu mvyoandikaga. Bwana ameitumikia nchi kwa uadilifu mkubwa kwa miaka mingi. Ameonyesha thamani ya mpira.
Ameonyesha discipline. Mcheza mpira unatakiwa uishi vipi? Leo mara utasikia kajenga msikiti, mara kajenga hiki, mara kafa. Mpira. Mpira. Patokea Mswahili mmoja anasema mpira we. Wewe ungemjua Haji Manara ni bila mpira. Ungemjua Mbwana Ali Samatta. Haya, mimi nimkuombe sana mdogo wangu, my young brother, na kuheshimu waziri, unajua na kuheshimu, ni matakwa yako, lakini tungekuomba extend hiyo resign yako mpaka baada ya AFCON. Mungu akikujalia tushiriki wote, utusupport, uwape hamasa wachezaji. Alafu Mbwana sio mchezaji tu, Mbwana hodari katika kujieleza, yule ni kocha pia. Yaani yule anaweza akaleta hamasa kubwa kwenye timu. Yaani yule kuongea na wachezaji wenzie, kuhamasisha hii twende twende twende. Ana capacity, ana experience, ana exposure, limeishi Ulaya huko. Wewe utoke kule Mbagala chini kule kwa kina nani Mbwana mpaka France. Hata timu ya Nice, eh? Si ndio? Ha? Le Havre. Wewe isikie hivyo hivyo Le Havre. Ulaya tamu bwana. Mtu anahama tu mara Genk, mara si kenda huku, mara si kenda Birmingham, mara Uturuki. Bwana kuna namba za simu za kila nchi. Maana mimi na Mbwana Ali na Mbwana Samatta ziko 9. Mbwana Samatta ya Kongo, Tanzania, kila nazisave ipi atakuwa kwa hewani ndio ukiona tiki 3 au tiki 2. Kwa hiyo mimi namuomba sana Samatta, na nimefurahi kwa swali lako.